Meneja wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Babu Tale ameweza kuzungumza mambo mengi na makubwa sana, hususan kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Lakini kubwa kuliko, alianza kuelezea ni namna gani ambavyo aliweza kupata taarifa ya kwamba Simba na Zuchu wana date, lakini pia vile vile ni namna gani ambavyo aliweza kulichukulia jambo hilo. Anakwambia kwa mara ya kwanza aliumizwa kweli kweli, kwa sababu yeye alikuwa akijua ile ni biashara na Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. So baada ya kuja kujua kwamba wawili hao wana date, basi mwisho wa siku aliamua kukubaliana na hali halisi, lakini anakwambia kwenye kukubaliana nako basi alikuja kujua kwamba ni kweli Diamond Platnumz anampenda kwa moyo wote Zuchu. Lakini pia vile vile Babu Tale hajaishia hapo, ameendelea kufunguka na kusema kwamba katika mahusiano haya ya sasa ya Diamond Platnumz anaiona ndoa, na amezungumza kwa kirefu zaidi. Lakini pia vile vile anakwambia anaona future ya nguli wa muziki wa Bongo Flava ikiwa pia vile vile mikononi mwa Zuchu, kwa sababu Zuchu ni moja ya wanawake ambao Diamond Platnumz amekuwa akiwahitaji kwa muda mrefu. Hatimaye sasa amekuja kumpata Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa akifuata kila kitu, na anakwambia fahari ya mwanaume basi ni kusikilizwa. Lakini pia vile vile Zuchu amekuwa ni moja ya watu ambao wanatenda kila kitu ambacho anaona ni sahihi katika mahusiano yao. Moja ya vitu ambavyo anazungumza Babu Tale ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimpa muda wa kutosha Zuchu, na anakwambia katika hilo amethibitisha, kwa sababu hata kuna kipindi walikuwa nchini Uingereza, wote tunakumbuka kipindi hicho, anakwambia Simba anaweza akafanya mambo yote, na siku hiyo maybe anaweza akawa alikuwa busy sana, so wakati ambapo unahisi maybe amechoka, lakini yeye ndo kwanza anakwambia anahitaji walau apate saa moja au masaa mawili ya kuweza kuzungumza na mpenzi wake. Kwa hivyo anakwambia jambo hili lilikuwa likimpa funzo kubwa zaidi, na hivyo anakwambia katika temu hii au raundi hii ndoa ya Zuchu na Diamond hiyo ipo, na hilo jambo wala halipingiki. Kwa hivyo anakwambia kama kuna mashabiki au kuna watu ambao wanaamini kwamba Diamond Platnumz hatamuoa Zuchu, basi anawapa pole. Lakini pia vile vile anakwambia yeye kama meneja angetamani sana tarehe 30 ya mwezi wa 12 ndio iwe ndoa ya Diamond na Zuchu, kwa maana kwamba wawili hao waweze kumpa au waweze kumfanyia surprise siku ya birthday yake, kwa sababu atakuwa more happy zaidi, kwa sababu anakwambia Diamond Platnumz ametoka naye mbali, na hivyo ni msanii wake, na hivyo atakapokamilisha jambo hilo basi atakuwa amefanya moja ya vitu vikubwa zaidi ambavyo Babu Tale pia atakuwa akivikumbuka miaka yote. Anakwambia ni kweli Diamond Platnumz amepita katika mikono mbalimbali ya watu, lakini haiondoi ukweli kwamba hivi sasa Diamond Platnumz amebadilishwa mpaka amekuwa akiswari, na hiyo yote anakwambia kazi kubwa aliyoifanya Zuchu, basi anastahili kuweza kuolewa. Lakini pia vile vile ndoa ni fahari ya pande zote, na hivyo anakwambia ana uhakika wa asilimia zote kwamba Simba anakwenda kuoa. Nini maoni yako? Drop comment yako, baki nasi. Asante.